Ndugu mtazamaji wa Yode TV, mimi naitwa Fazili K Max na huyu unayeweza kumuona hapo anaitwa Evangelist Joshua Mtombe akiwa na mke wake Bijou. Hii hapa ni Yode TV STB.
Uno otule momona ano ali mwinjilist Joshua Mtombe umuchunge na wake machi Bijou. Ino hele Yode TV STB.
Ninasema kweli katika Kristo, dhamiri yangu yashuhudia ya kwamba nina huzuni nyingi katika roho. Ninasema kweli katika Kristo, dhamiri yangu yashuhudia ya kwamba nina huzuni nyingi katika roho na maumivu yasiyokoma, sababu watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mzaha. Na maumivu yasiyokoma, sababu watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mzaha. Watu wengi hufanya kazi ya Bwana.
Watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mazoea.
Watu wengi hudumu kazi ya Bwana.
Watu wengi hudumu kazi ya Bwana kwa mazoea.
Watu wengi hufanya kazi ya Bwana.
Watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mazoea.
Watu wengi hudumu kazi ya Bwana.
Watu wengi hudumu kazi ya Bwana kwa mazoea. Wengine hugeuza sana kuwa zoezi lao na kuwaza wingi wa maneno ndio fundi wa kusali. Wengine hugeuza sana kuwa zoezi lao na kuwaza wingi wa maneno ndio fundi wa kusali.
Jambo jambo tena ndugu zanguni, tuna furaha nyingi kuwa tena kwa siku ya leo hapa kwenye OPD namba 2, na leo ni sikukuu kabisa kwetu sisi kama vile wanakamati wa Fondation Huruma, sababu tumekuja kulia pamoja na wagonjwa. Na kwa kweli wagonjwa kwa siku ya leo wana furaha sababu wamepata angalau kimoja, viwili, vitatu kutoka kwa mwinjilisti Mtombe Joshua na mke wake Bijou. Na kwa leo tumeanzia kwenye sale namba 1 ambayo ni sale ya wanaume, na hapo ndo tunaanza kugawa vitu ambavyo tumeleta. Tuna sabuni, tuna sukari, tuna mikate, na hivyo ndivyo vitu ambavyo tutakavyogawia walengwa wetu kwa siku ya leo. Kwa kweli Mtombe Sadi na dada Bijou, Mungu awabariki kwa kuwakumbuka wasiojiweza hawa ambao ni wagonjwa kwa siku ya leo. Nafikiri kwa haya machache tunasema asante, asante. Tukimaliza hapa tunaingia kwenye odi nyingine. Asante sana.
Hawa tunawaona hapa ni baadhi ya wagonjwa ambao tumewakuta kwenye hodi hii ya wanaume, na labda tunaweza kumsikia baadhi ya wagonjwa, labda watakuwa na neno la kusema. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Linus Modesta Samuel Barabona, ni mzaliwa wa kijiji cha Nyarugusu. Sina.
Wewe ni Mkongomani au ni Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania.
Kumbe na Watanzania nao wanatibiwa kwenye hospitali hii ya wakimbizi.
Ndio.
Unaweza kuwa na maoni gani kuhusiana na ndugu mtumishi Joshua Mtombe ambaye ameweza kuleta ambaye ameleta zawadi ndogo ambayo umepokea siku ya leo?
Kwangu mimi kwanza niseme kwanza nawapa pongezi kwanza kwa kuja kutufariji kwa kutupatia zawadi kama hizi. Zaidi sina mengi ya kusema, zaidi tunasema nashukuru sana. Na namshukuru kwa mwezesha kwa kuweza kutupatia msaada kama huu. Hivyo nashukuru sana kwa msaada kama huu. Sina mengi zaidi ya hayo. Mungu awabariki sana.
Asante, asante, tunakushukuru.
Asante.
Asante. Na kwenye hodi tumekuta kuna mganga. Kwa hiyo mganga huu ni mtumishi huko Kanada, anaitwa Evangelist Joshua Mtombe. Kwa hiyo huduma anayofanya ni kusaidia wagonjwa. Tumekuja kusaidia wagonjwa, anasaidia wasiojiweza na mayatima. Kwa hiyo leo tuko hospitali OP namba 2. Labda unaweza kuwa na mawili ya kusema baada ya kuona msaada mdogo ambao tunaotoa hapa kulingana na labda unaweza kuwa na mawili matatu ambayo unaweza kuongea kwa ndugu Joshua Mtombe.
Sawa, asante. Kama nilivyowaoneni, mimi ni mganga kwenye kituo cha Annex. Nimeshukuru sana kuwaoneni, maana kweli jambo kama hili ni jambo la kupendeza sana kuona mtu anajali wa ndugu zake. Kwa hiyo tu ningeomba kwenye msaada huu azidi kuendelea, maana ni kweli mtu akiwa yuko kwenye kitanda cha hospitali anakuwa na changamoto nyingi, lakini endapo atakuwa anaona misaada kama hii anasaidiwa na ndugu zake, inapendeza zaidi. Kwa hiyo tu mimi sitokuwa na mengi ya kuongea, bali nitamshukuru azidi kuwa na moyo kama huo, na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na kumuongezea labda alichotoa hicho, kuongezea vingine maradufu, ili azidi kufanya msaada kama huo. Na wahudumu kama nyinyi, na nyinyi nisiwasahau sana, na washukuru kwa kujitoa kuja kusaidia ndugu zetu.
Asante sana.
Asanteni sana.
Hajasema jina, unaitwa nani tena bosi?
Mimi kwa majina naitwa Mbokani Mzaliwa.
Huyu ni mhudumu ambaye tumemkuta hapa, ni mganga kwenye hodi hii ya wanaume na tumeweza kumsikia. Ndugu yetu mganga, labda unaweza kuwa na ushauri gani kwa jamii nyingine ambayo inakusikia?
Kwa jamii ambayo naenda kuisikia au inayotusikiliza na kuona misaada kama hii, mimi naweza nikawashukuru tu jamii na wao wazidi kutoa pongezi na kushukuru kwa yale ambao wanayoenda kuyafanyiwa, maana ni binadamu kama sisi, lakini amejitoa na isiishie kwake, maana na sisi ambao labda tunahudumiwa itatufikia, tuzidi kuwa na moyo na sisi wa kuona mtu fulani alifanya kitu hichi kwa ajili ya wagonjwa au wasiojiweza. Kwa hiyo haijawekewa yeye tu, na kwetu sote, mtu mwingine anaweza kuwa na moyo kama huo, anatakiwa afanye kitu kama hicho, labda jamii nzima.
Asante sana, asante sana.
Watu wengi hufanya kazi ya Bwana.
Watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mazoea.
Watu wengi hudumu kazi ya Bwana.
Watu wengi hudumu kazi ya Bwana kwa mazoea. Wengine hugeuza sana kuwa zoezi lao na kuwaza wingi wa maneno ndio msingi wa kusali.
Yetu aiza kaka yetu Joshua Mtombe Sadi anaishi kwenye nchi ya Kanada na ametoa kamsaada kadogo haka ili apate kula pamoja na wagonjwa. Kwa hiyo amewapatia ili na nyie mle pamoja naye. Na yule ambaye atakayekuwa na maoni aiza pendekezo atakwenda kuongea. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante, nashukuru sana tena sana kwa hiyo kaka yetu.
Tuwa kwenye wodi ya watoto.
Ndio.
Ya watoto.
Ya watoto.
Watoto.
Sasa ikala hapo wewe una shughuli.
Ya mata ba oh jaman.
Tumebahatika kuongea na wagonjwa. Hii ni odi ya watoto.
Na tumeweza kubahatika kuongea na wagonjwa. Mama unaitwa nani?
Naitwa Fifi.
Mama tuko hapa.
Jina la pili Kaindo, yani Fifi Kaindo.
Mama unaweza kuwa na lipi ambalo unaweza kuongea kuhusiana na huu msaada mdogo au kwa ndugu Evangelist Joshua Mtombe?
Yaani mie kungambo yangu nafurahi sana tena sana, sababu tuko mkambi miaka hatujawahi kupata shirika la kututembelea kama huyu Joashi Mtombe mwenye koko Australia, Kanada. Yaani ni tunashukuru sana tena sana kutembelewa na huyu kaka yetu na kututumia watu kuja kutusaidia msaada humu hospitali. Yaani tunakuombea sana Mungu akubariki, chochote unachopata kifanyikiwe sana tena sana, sababu tunajua utazidi kutukumbuka sana tena sana.
Asante mama, unaweza kuwa na ujumbe mwingine ambao unaweza kusema kwa jamii nzima inayokusikia?
Ujumbe mwenye nitatumana kuko yo kaka yangu Evariste ni kusema eti hii moyo yake yenye iko nayo asivunjike, ila azidi kusonga mbele, akumbuke na wengine na wengine wakumbuke, na angalie jambo lenye liko mkambini la kuhangaika sana.
Asante sana. Mpaka bado hapa tuna mgonjwa mwingine, huyu mama hapa labda anaweza kuwa na mawili ya kusema kuhusiana na msaada mdogo ambao amepokea kupitia Joshua Mtombe ambaye ni evangelist kutoka pale Canada. Unaweza kuwa na mawili matatu hata kwa lugha ya Kibembe sawa unaruhusiwa.
Jambo liko hapa ni kumshukuru kaka yetu Joshua Mtombe. Tunamshukuru sana kwa msaada wake.
Unaweza kuwa na lingine la kuongezea kuhusiana na hili kwa jamii na kusikia.
Jambo kubwa ni kumshukuru Mungu. Tunamshukuru sana kwa msaada wetu. Mungu azidi kumbariki na msaada huu azidi kutumia nao.
Sasa unaitwa nani mama?
Naitwa Joani.
Huyu ni Johari. Johari ameweza kumshukuru na ameweza kuwa na maneno mawili ya kuweza kumwagizia ndugu Joshua Mtombe. Mama hapa anatabasamu. Mama nafikiri mtoto anacheza. Unaweza kutuambia vipi kulingana na kahuduma kadogo ambao kametuma ndugu Joshua Evangelist Mtombe?
Niko tunasema Mungu ambariki, amzidishie, azidi kumzidishia vingi zaidi ya hivi.
Asante sana mama, ameweza kutoa shukrani zake kwa ndugu Joshua Mtombe.
Na sisi tumeshukuru. Mimi kwanza naitwa kwa jina la Maua Lweso. Nimeshukuru sana kwa msaada wako ambao umetukumbuka. Mungu akujalie pate kuwa salama huko na ukuwe na huyo moyo wako tu wa kutukumbuka.
Asante sana.
Asante sana.
Ya kwamba nina huzuni nyingi katika roho. Ninasema kweli katika Kristo, dhamiri yangu yashuhudia ya kwamba nina huzuni.
Kwa mara nyingine tunaingia kwenye hoji ya akina mama, na kwenye hii hoji tunafanya kazi hiyo hiyo, huduma hiyo hiyo. Kwa hiyo tunakaribisha kundi letu kwa ajili ya kugawanyia wagonjwa angalau ili tumalizie pia kwenye hoji hii. Karibu.
Na maumivu yasiyokoma, sababu watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mzaha. Watu wengi hufanya kazi ya Bwana. Watu wengi hufanya kazi ya Bwana kwa mazoea. Watu wengi hufanya kazi ya Bwana. Watu wengi hudumu kazi ya Bwana kwa mazoea. Watu wengi hufanya kazi ya Bwana. Watu wengi hufanya kazi ya Bwana.
Na kuna mama hapa anaumwa kama alivyosema mhusika, tuko kwenye wodi ya kina mama. Na mama unaongea Kibembe Kiswahili? Ma akiongea bebe mama, labda unaba bebe ndio unabola uno mbuchwa Evangelist Mtombe.
Kulala na salala, twalala kabisa ila kuota lalo kula solo Muntu
Sauti ya maya fungwa weya mutenda alo kwila shara poza ubibi iborocho basumbuwa wewe.
Pole sana.
Hano pole sana mama. Unabula vile unabula mtumishi Joshua Mtombe vile.
Nashukuru kwa huduma imwatu
Okay. Asante sana. Unwale tu achi na maano unabanika mabele unabula unombochwa Joshua Mtombe ale umuchungano wake achi iwa mukumba nusu kunyale kumuchungana balwachi.
Ndiyo, ine nashukuru Mungu ubanda na ino huduma na ano acha eta uno msaada. Mungu abariki na azidi bariki ano acha bae mutumi aba eche baraka abafungulile milango ya baraka.
Asante.
Asaba bange ano banabanika unanatenda mama unatenda vile naona bula Joshua Mtombe vile ilo mpaka unabana maonibe una naona olwa.
Twashukuru manga ili atutusaidia uno msaada watu kamili nazidi tombela manga bulwashi twete babana ba ubakana manga.
Asante sana. Ode na batumanga lakini twaongea na baadhi ya balwachi na maangale yano ubakana manga ma unawezi tena unabula no mtumishi wa mwana ombe ikambo beni.
Mtumishi mwana ombe wakanya wana achilona tu etele etu atelecha yu atelecho lungu atelecha ikele ngai twalwala malenga makiwa ubakana na kama ali momona umuntu lembo etabino wakanya manga ombe ai tanu kuelela uzidi etanu atelecho na amuchunge na maombi umahutunyi ane ombangi.
Amen.
Asante sana wakanya mokole manga.
Tosha.
Tubuni dhambi zenu, sio kwa unafiki. Mrejee Bwana wenu, azifute dhambi zenu, atawaletea burudani. Tubuni dhambi zenu, mrejee Bwana wenu, azifute dhambi zenu. Ni heri kwako, ni heri kwako kujua kwamba ni heri kwako, ni heri kwako kujua kwamba.
Hivi tunafika kwenye sale ya maternite na humu kwa kweli tunafurahi sana sababu tumekuta wazazi ambao walijifungua wote wana afya nzuri, akina mama pamoja na watoto wao wote wana afya nzuri. Inamaanisha kwa siku ya leo wale watoto ambao wamezaliwa wamepata bahati ya kupewa angalau kitu kutoka kwa mtumishi Joshua Mtombe. Kwa hiyo mtumishi, au watoto wote ambao wamezaliwa jana, wamezaliwa juzi, leo kabisa wewe ni mtu wa kwanza kuwapatia zawadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tena mkono mbaya nisaidie
Kao kana ndakata kubaza wewe. Leka
Sabuni.
Mama jambo. Unaweza kuwa na jambo la kuongea kuhusiana na ujio wa ndugu Joshua Mtombe?
Tunashukuru kwa zawadi.
Asante sana, asante sana. Mama mzazi jambo.
Jambo, tunashukuru sana. Hongera.
Huyu ni mama unaitwa nani?
Machozi Rajabu.
Na mtoto aliyezaliwa leo anaitwa nani?
Ashura.
Huyu ni mama Ashura. Ameweza kushukuru na ameweza kuongea. Una neno lingine la kuongea kwa ndugu Joshua Mtombe?
Hamna, tunashukuru tu.
Asante sana. Mama Sobe. Uli sawa? Wamota mwana wangeni mama. Unabana kama vile unatenda umanda na mtumishi Joshua Mtombe.
Twashukuru.
Unabana kama vile unatenda.
Twashukuru.
Unabwela obili ubona na ino bwile wema maoni ubona na inu kidogo ya chutu attention kuno hospitali.
Nishukuru nosi.
Asante sana. Twasangana na mhudumu huyu ambaye amefanya huduma hii ni Evangelist Joshua Mtombe, yuko Kanada pamoja na mke wake. Ameona hawezi kukaa, lakini ali na wagonjwa, ali na wazazi. Kwa labda unaweza kuwa na mawili matatu ambayo unaweza kusema kuhusiana na ndugu Joshua Mtombe.
Joshua Mtombe, tunashukuru sana baba, kwenye hivi vinatoka kukia vingine, tunashukuru sana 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 na salamu sana, Mungu akubariki.
Una maoni mengine ambayo unaweza ukasema?
Hamna, sina mengine.
Asante sana. Huyu ni mhudumu kati ya wahudumu hapa ambao tumewakuta hapa hospitali OPD namba 2. Kimefanyika siku ya leo, unaweza kuwa na maoni gani?
Kwa kweli naweza kusema kwamba jambo hili ni zuri na ni jambo la kushukuru sana ndugu huyu Mtombe ambaye amejifikiria kufanya kitu hichi cha kuwasaidia wagonjwa. Kwa kweli Mungu ambariki sana, Mungu ambariki popote alipo, awe na mafanikio mazuri kwa kazi zake anazozifanya. Kwa kweli ziwe na baraka na moyo huyu azidi kuwa nao zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ndo baraka ambazo watu wanapata hapa duniani katika mambo ya kusaidia wale wasiojiweza na watu mbalimbali kama hivyo.
Mheshimiwa, unahusika na nini sana hapo hospitalini?
Mimi ni nesi, mimi ni muuguzi.
Huyu ni nesi na unasema unaitwa nani?
Naitwa Ndalama Samsoni.
Huyu ni Ndalama Samson, ameweza kuwa na mawili matatu. Asante, tumeshukuru sana. Una neno lingine la kuongezea kuhusiana na hilo?
Amna, sina lingine.
Asante sana, asante sana.
Joshua Mtombe, tunashukuru.
Hapa ni sale ya maternite ambako kuna watu ambao wanatarajia kutupatia watoto. Kwa hiyo kulingana na hali na masharti za hospitali, sisi hatuwezi kuingia humo ndani, lakini tunawakilisha zawadi yetu kwa wale ambao wanaowachunga, lakini kwa niaba yao tunasema asante pia, sababu na wao pia watajumuika kwa kupata yale madogo ambayo tumeandalia watu wote hapa hospitali. Asante.
Chano ndo
Kujua kwamba ni heri kwako, ni heri kwako kujua kwamba mbele ya kusali wewe, mbele ya kusali wewe na kudumu wewe, mbele ya kusali wewe, mbele ya kusali wewe na kudumu wewe, mbele ya kusali wewe, mbele ya kusali wewe na kudumu dhambi zako
Tubuni dhambi zenu, sio kwa unafiki, mrejee Bwana wenu azifute dhambi zenu, atawaletea burudani. Tubuni dhambi zenu, mrejee Bwana wenu azifute dhambi zenu.
Ni heri kwako, ni heri kwako kujua kwamba ni heri kwako, ni heri kwako kujua kwamba mbele ya
Mjambo tena. Ndio, sisi ni shirika ndogo ambayo inahusika kwa kugawia wasiojiweza, wajane, mayatima angalau kitu kidogo kidogo. Na kwa siku ya leo tulibahatika kuja hapo hospitali, tumeanzia kule kwenye mahodi na tukaona hamna. Kwa yale machache ambayo yamebaki, acha tuangalie ndugu zetu ambao wamekuja kutibiwa hapa kwenye reception. Ni kwamba haya machache yametolewa na ndugu yetu ambaye anaishi Kanada, anaitwa Joshua Mtombe Sazi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwakuta hapa na muone na utulivu kwa yule ambaye atakayepata na kwa yule ambaye atakayepata, basi tuvumilie kwa yote. Amen.
Watoto kwa tuna bana watoto.
Tegemeana banuke sasa hivi.
Walengwa, watoto ndio walengwa.
Watoto kwanza vikibaki na wakubwa wanapata.
Na kama kuna yeyote atakuwa na mawili ya kusema, anaweza kusema, labda atakuwa na maoni ya kuambia.
Sasa kwa wazee wetu ambao tunao hapa, nafikiri na ninyi tutawapatia sabuni angalau moja moja ili na ninyi msitoke mikono mitupu. Mnafurahi mfurahi? Sawa.
Unamwona
Ele yetu apata ele.
Labda kati yenu tuko hapo hospitali, kuna baadhi ya mzee amesema kwamba zawadi hii ingawa ameipokea lakini ni ndogo, uweze kuongeza ili siku nyingine wapate kupata kingi. Kuna mwingine kuongezea mzee? Asante sana. Labda kuna mwingine anaweza kuwa na maoni kwa wagonjwa tulioko hapa. Hapo tuko na baadhi ya mama. Mama, unaweza kuwa na maoni gani kulingana na hiki tulichokiona hapa kwa ndugu Joshua Mtumbe alichokifanya?
Sie tunashukuru kwa benye anafanya, Mungu azidi kumbariki vyenye kunafanya na kazi yote yenye kwafanya, Mungu azidi kumbariki wala asimpunguzie kabisa. Tunashukuru sana.
Na asiishie hapo, aendelee tu kuhudumia watu kwa jinsi ameshajitoa, huyo moyo wake azidi kuwa nayo hivyo.
Hawa ni baadhi ya wagonjwa wameweza, wapo sehemu ya kungojea huduma ya kutibiwa. Wameweza kusema kwamba huduma hii isiishie hapa, iweze kuendelea. Mama, na lingine la kuweza kuongezea mama?
La kuongezea kusema tu tumeshukuru kwa ile aliyolifanya, kama vile nilivyotanguliza kusema, huduma hii isingeishia hapa, tuliomba tu iendelee, tuendelee.
Asante sana. Kuna ndata ibebe taole probleme. Hano ale ma unabali kama beni ronabwela mbucho Joshua Mtumbe.
Twakanya ulubu'u, lakini ikilo mutenda mutende ele lubu'u lubu'u lwa nia lubu'u lwa lakini mutende ele twakanya lubaka palutu atilicha lakini lwa nia mutende ele.
Asante sana. Asante sana ma, tashukuru.
Yaani kwamba kwanza tumeshukuru sana kwa ndugu Joshua Mtumbe kwa jinsi siku ya leo walivyotukumbuka, sasa sisi ambao tuna watoto ambao wanaumwa pamoja na wazee wetu ambao ni wasiojiweza. Niseme tu hali kama hii ndugu yetu isiishie hapa, ipate kuendelea, kwa sababu ni wachache sana wenye mioyo kama ya kwako, na hapa ambako pametoka hiki kidogo, basi tunakuombea na Mungu pia akuzidishie zaidi na zaidi. Ndio.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tunashukuru kwa hiyo.
Naitwa Sajati Ayubu. Mimi nimefurahi kwa hii kundi yenu. Mimi ni Mtanzania, nimekuja hapa kupata matibabu. Hiki kitu nilichokikuta nimekipenda sana, nimekifurahia. Naomba kama kuna makundi mengine yaweze kujitokeza, kwa sababu wagonjwa tunakuwa na shida nyingi, wengine wanatoka mbali, unajikuta hana hata kale kafungua kinywa. Kwa kweli nimefurahi sana nilivyoiona hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyu ni mtumishi Evangelist Joshua Mtumbe, anaishi Kanada na huduma hii wanafanya pamoja na mke wake. Baada ya kuona ile alichokifanya leo, unaweza kuwa na lipi lingine ambao unaweza kuambia jamii na kusikia?
Kwa jamii inayonisikia naweza kuambia tu kwamba wapokee hiki kitu kwa mikono mizuri, na huyu mtu
Na wazidi kumbariki
wazidi kumbariki tu, aendelee alipotenda hivi ni kitu kizuri kwa kweli.
anapotoka hivyo, ila paongezeke vingine.
Na aendelee na hili jambo, ni jambo zuri kwa kweli kijamii, nimelipokea vizuri sana.
Asante sana. Hii ni OPD namba 2. Tumeweza kuonana wagonjwa mbalimbali na waweza kutoa maoni kama unavyomuona. Asante sana ndugu yangu. Mheshimiwa Joshua Mtombe, nafikiri tumemaliza shughuli ambayo imetuleta hapa hospitalini na wajumbe hao watakuwa na mawili matatu ya kuongea kuhusiana na hiki walichokifanya. Tuweze kuwasikia kama jinsi ulivyowatuma. Asante sana.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeshukuru kwa kazi hii kubwa ambayo tumetenda kwa siku ya leo. Sisi kama vile wana group ya Fondation Huruma hatukutarajia kwa kweli ya kwamba kazi ya leo itakuwa hivi, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa nguvu ambazo tulizopewa toka kwa mtumishi Joshua Mtombe, kazi imeenda vizuri. Tumelisha wagonjwa wetu toka hodi tatu nne ambazo tunazo hapa mpaka hapa ku reception. Wagonjwa wetu wote wamepata mkate, wamepata sabuni na huko juu wote wamepata sukari. Ni kwamba wamefurahi sana na wanasema kazi hii izidi kuendelea, izidi kuendelea, siku nyingine tena tuwakumbuke, ili na wao pia wawe wanapata angalau madogo kutoka kwenu ninyi watu ambao mlioko juu. Na cha kuongezea tu ni kwamba siku ya leo kundi letu liliongezeka watu wawili. Tuna dada Bejerin, pia tuna mama Adrien. Hao ndio watu wawili ambao tuliongeza kwenye kundi letu. Tunasema asante na Mungu azidi kubariki kwa kazi yote anayotenda. Amen.
Tuweze kujipongeza kwa makofi. Asante sana.